Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo hii tunaalikwa hasa kutafakari juu ya wito. Wito huu ambao ni zawadi kubwa sana, zawadi ya thamani kutoka kwa Mungu. Anatuita na kutuwezesha ili tuweze kutenda kazi hiyo inavyotakiwa na kuweza kutakatifuza watu. Wito huu unahitaji kukuzwa, wito huu unahitaji kupaliliwa, kumwagiliwa maji, ustawi, ili matokeo yake yawe mazuri. Zawadi ya thamani kawaida ni lazima itunzwe vizuri ili isije ikaharibika. Na haya yote yanahusisha sana malezi. Mungu ni chemichemi ya wito, na wito huu anauweka katika familia, na familia ndio maana ina wajibu mkubwa wa malezi kwa watoto, ili watoto hawa wamjue Mungu, watoto hawa wampende Mungu, watoto hawa wamtumikie Mungu, alafu waweze kuwa na mazoea ya kusikia sauti yake, na anapowaita watakuwa tayari kusema nipo hapa. Tumesikia vizuri sana masomo yetu ya leo. Somo la kwanza katika kitabu cha Nabii Yeremia akisimulia jinsi alivyoitwa na Mungu. Sehemu ya kwanza kabisa ndiyo inatuhusu sisi familia kulea watoto. Katika somo hili maneno yanayoanza, Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia. Kwa huyu Yeremia mdogo kabisa anajua kabisa ni neno la Bwana linanijia. Ni kutokana na familia yake ya uchaji, ya wale wanaomuogopa Mungu, wanasali pamoja, ndio maana aliweza kutambua kwamba neno la Mungu linanijia, na alijua ni neno la Mungu, na ndio maana analitambulisha hapa kwetu leo, neno la Mungu lilinijia. Hii ni hamasa kwa familia zetu, kwa watoto wetu. Kama mtoto wetu anakuwa Yeremia leo, ataweza kusema hivi. Sisi walezi, sisi wazazi tunao wajibu huu. Tunajua kwamba kila mara tunapowabatiza watoto tunaulizwa swali muhimu, wajibu wa wazazi kwa watoto, kuwalea watoto hawa wawe na maadili mema, waweze kushika amri za Mungu na wamjue Mungu inavyopasa, na waweze kufuata mfano wa Kristo. Je, wazazi mko tayari? Tunasema tuko tayari. Pengine wakati mwingine tunasahau na tunakuwa mbali na watoto wetu hawa. Matokeo yake wanalelewa na ulimwengu ambayo hawana malezi sawa. Lakini huyu ambaye anatambua sauti ya Mungu, anatambua maneno ya Mungu, neno lake, huyu ndio tunamsikia katika somo hili. Baadaye neno la Mungu lilikuwaje kwake? Mambo matatu tunayaona yanayotoka kwa Mungu juu yake. Kabla hujaumbwa nilikujua, kuonyesha kwamba Mungu ana mpango na wewe toka enzi hizo katika mawazo yake. Na ndio hili linatuonyesha uthamani huu wa wito. Mungu anatufikiria. Mito iko mingi. Ndoa ni wito msingi. Siendi kufunga ndoa kwa sababu ni fashion ya dunia hii, kwa sababu fulani alichangisha pesa akapata nyingi na mimi nipate pesa nyingi. Hapana, ni wito. Naingia huku katika sehemu takatifu. Na kwa sababu hiyo sasa ndio nasema kwamba tunafikiriwa na Mungu toka mwanzo. Hawa mashemasi wetu hawa wa sita hapa Walifikiriwa na Mungu toka mwanzo kama Yeremia alivyofikiriwa. Kabla hujaumbwa nalikujua, ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Kumtakasa Mungu, kumweka wakfu kwamba wewe unatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu tu toka tumboni mwa mama yako. Neno la pili hilo. Na neno la tatu, nimekuweka. Na katika lugha nyingine anakwamba kwamba nimekupadirisha uwe nabii wa mataifa. Nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Kwa Mungu anakufikiria. Mungu huyu anayekufikiria anakutakasa. Mungu huyu anakufanya uwe nabii wa mataifa. Mambo matatu. Na haya yote anaambiwa Yeremia, lengo aweze kutambua kwanza mapenzi ya Mungu ambayo yanafunuliwa kwake. Ayatambue haya. Na pamoja na hayo aweze kuhakikisha kwamba si mapenzi yake bali ya Mungu. Na kwa sababu hiyo mapenzi yake aweze kuyapeleka kwa Mungu mwenyewe ili Mungu amtumie anavyotaka. Na ndio maana hayo yote anapoambiwa yeye anashituka kwa sababu hakujua. Tunaona katika somo hili mshituko wa Yeremia ni kwamba analeta visingizio. Mimi ni mtoto au mimi ni kijana sana, sitaweza kukutana na watu wazima wakubwa wenye vyeo, nitawaambia nini mimi kijana? Mimi ni kijana. Lakini Mungu anasema utaenda tu, kwa sababu si peke yako, niko pamoja nao. Na katika hili sio kwamba Mungu ameanza kwa Yeremia kama kijana. Ukisoma katika maandiko matakatifu tunamuona Daudi kijana, mtoto huyu ambaye ni mdogo kuliko ndugu zake wote. Unaposoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 aya ya 34 uendelee mpaka 34, yeye mwenyewe anasimulia anapoambiwa na Sauli, wewe huwezi ukapigana na Goliath wewe. Sema, Bwana wangu, mimi niliweza kuchunga kondoo wa baba yangu. Mara nyingi simba walikuja kuvamia kondoo, dubu walikuja kuvamia kondoo, lakini niliweza kuwanyang'anya na kuwaua. Kwa hiyo nimeua dubu, nimeua simba, na kwa sababu hiyo nadhani Goliath nitamuweza. Na ukiendelea pale utaona kwamba anapomwendea Goliath, Goliath amevaa mavazi makubwa, lakini yeye anasema anakujia wewe kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu kazi hiyo ni yeye aliyekuwekea. Kwa hiyo nakuja huko. Mashemasi hawa ni vijana tu, ni wadogo hawa, wanawekwa madaraka makubwa katika wito huo wa upadre ili waweze kuitenda kazi hii. Lakini si hilo tu, unapo mwangalia Yohana Mbatizaji, ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya 15, utakutana pale Mungu alimjaza Roho Mtakatifu Yohana Mbatizaji akiwa tumboni mwa mama yake. Lakini si hilo tu, ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 aya ya 12, utakutana na maneno ya kwamba mtu asidharau ujana wako, bali wewe uwe mfano katika mahubiri yako, katika mwenendo wako, katika upendo, katika imani na katika usafi wa moyo. Uwe mfano kwa waumini. Ni kijana huyu anayeambiwa Timoteo. Kwa hiyo si mara ya kwanza kwamba anamwita huyu Yeremia kama kijana. Amefanya yote haya. Na si hilo tu, huyu ambaye anakuwa nabii wa mataifa leo hii bado anaita watu waweze kutumikia, wamtumikie yeye kati ya watu.
Na leo hii anawaita vijana hawa sita, mashemasi hawa ambao watapata upadri leo hii, waweze kufanya kazi hiyo. Na kwa sababu hiyo si swala la wewe ni nani ni nani, ila ni Mungu anaita na Mungu huyu anawezesha. Na mwisho wakati aliyeitwa na Mungu mwenyewe na akawezeshwa, kila mara lazima arudi kwake na kutoa hesabu. Aweze kusema sasa Bwana, nimefanya 1 2 3 na kushukuru. Kwa ndio maana leo hii tunamshukuru vile kwa wito huo wenye thamani kubwa. Lakini katika kwenda naye anamwambia usiogope sura za watu, kwa sababu ukianza kuangalia sura za watu zitakupotosha. Ukiangalia sura hizo zingine zinakonyeza, na zikikonyeza unaweza ukapotea ukaambatana nazo. Kwa hiyo usiangalie hiyo, usiogope sura, usiogope miili yao mikubwa, uwezo wao. Mimi nitakuwa na wewe, na kuwa na wewe nitakuokoa katika hatari zote. Kuwezeshwa. Ndio maana tunapopata wito, ndugu zangu hawa ambao wanaenda kupata upadre, haina maana kwamba ndio wanaenda kufikia mwisho wa upadre, wito wao. Sio kwamba wanaenda kuwa wafalme, wanaenda kuwa watumishi. Sio kwamba wanaenda kutawala, wanaenda kuongoza. Anayeongoza anakaa mbele, ili anapochomwa na mwiba awaambie wanaomfuata, hapa kuna mwiba. Akiteleza seme hapa si sehemu ya kupita, awe mbele. Wakatumikie na si kutawala, wakaongoze watu hawa wa Mungu waweze kwenda kwa Mungu. Ndio kazi waliona, na ndio maana wamepata malezi. Na katika malezi haya sisi sote waumini tumeshiriki. Ndio maana walianza na matangazo kwenu kwamba mnaonaje hawa wapate upadri, daraja la upadri. Tunawaona hapa, maanake mmesema kwamba wapate daraja ya upadri. Ushirikiano huu katika malezi, na walezi waliowalea hawa, ukianza kuwauliza watakusimulia. Wakati mwingine walikemewa, wakati mwingine walioambiwa hakuna, na wakati mwingine walipata adhabu. Kuwaunda katika safari yao ya kupokea daraja hiyo ya upadri, kuwa Kristo mwingine, ili wakaishi vizuri. Na ndio maana walisisitizwa wasiwe wanafiki, waweze kuishi walivyo, wasaidiwe. Na ndio maana walikuwa katika hilo, katika maneno ya walezi hayo na katika maonyo hayo, wakajiunda wakafikia hatua hii. Na kama walificha wakawa wanafiki, wataonekana katika upadre. Wanasema kwamba wewe hujalelewa vizuri, ukaficha vizuri sana ukafikia. Kama ulikuwa mpumbavu utakuwa mpumbavu tu. Kama ulikuwa na hekima utaendelea kuwa na hekima. Kwa sababu ulificha yale makucha yako, sasa unajidai, sasa mimi saa hizi hakuna atakaye nisemea chochote. Kwa hiyo hawa watumishi tunaambiwa na Mtakatifu Paulo katika waraka kwa Waefeso leo, waishi kadiri ya wito walioitwa. Waishi kadiri ya wito walioitwa. Na katika hayo Paulo anaelekeza fadhila kadhaa kwa unyenyekevu mkubwa. Mnyenyekevu ni yule anajitambua, anatambua nimekosea, anaomba msamaha, yupo tayari kuongozwa, yuko tayari kuambiwa cha kufanya, yuko tayari kupiga magoti kwa Mungu, na yuko tayari kukaa katika ukimya, tafakari, kuongea na anayemwita.
Yuko tayari kupeleka matatizo yake kwake. Naona katika utumishi wangu nimekutana na moja, mbili, tatu. Wawe wanyenyekevu, wapole, wenye kuchukuliana katika upendo, lakini katika yote hayo walinde umoja wa roho. Na hapo tutaona kwanza urika wao. Ukiona kwamba sasa wamekuwa mapadre, sasa mimi nafanya ninavyotaka. Ukiwa parokiani unafanya unavyotaka, wakati wewe una mwenzako pale una habari naye, wewe hujali urika. Ninyi ni mapadre, kwa hiyo mimi ni paroko, wewe ni paroko msaidizi, lazima tuwe kitu kimoja. Lazima tusaidiane katika mipango, na katika umoja huu tunakuwa kielelezo kwa waumini hawa. Tukigawanyika sisi tunagawa waumini hawa, kila mtu na kundi lake, ambapo tutakuwa utumishi wetu ni hovyo. Kulinda umoja wa roho katika amani, ili hawa wadumu katika amani, parokia idumu katika amani, kanisa lidumu katika amani. Ndio hilo lengo. Mwili mmoja ambaye ni kanisa, roho moja, tunayo imani hiyo, tumebatizwa katika hiyo, kwa kuilinda hiyo na kuweza kuangalia haya. Paulo anaangalia, anatuambia haya. Lakini zaidi ya yote haya, Injili ya leo inatuelekeza vizuri zaidi utumishi wa mapadri kwa vielelezo viwili. Kielelezo cha kwanza ni chumvi, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kielelezo cha pili ni mwanga, ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Yesu anatumia vielelezo hivyo kuelezea utume wa mapadre hawa. Kazi ya chumvi, kukoleza, kuleta ladha nzuri, moja. Mbili, kutunza ili chakula kile kitumike kwa muda mrefu kisiharibike. Kazi mbili hizo. Kwa padre anapokuwa katika kanisa, cha kwanza anakoleza imani, anakuwa wa kwanza kabisa kuonyesha imani hii aliyo nayo, si kukwepea mtu, yuko mstari wa mbele. Na ndio maana atalinda Ekaristi Takatifu, kwamba pale Yesu yupo, ataziangalia sakramenti za kanisa ambavyo ni vyombo vya wokovu. Ni ajabu kama padre atadharau Ekaristi Takatifu, kama mtamtelekeza Yesu wa Ekaristi Takatifu, wakati ndio chanzo cha nguvu zake. Lazima alinde. Kwa cha kwanza anakoleza, akiangalia katika dunia hii, dunia ya utandawazi, dunia hii ya utandawazi ambayo haijali tena maisha ya mtu mwingine, dunia iliyojaa ubinafsi. Sijali afya yako wewe, najali napata nini. Dunia iliyojaa mila ya kifo, dunia ambayo inafanya wengine wajinyonge, wengine waone kwamba hawana maana katika dunia hii. Dunia hii ambayo watu hawaelewi tena imani yao, wanatangatanga, hawapati radha, pengine huku na huku, mara wakimbie huku, mara kule, mara kule, mara kule. Matokeo yake katika dunia hiyo inayokuza ushirikina pamoja na elimu kubwa, ushirikina unaendelea. Mapadre hawa wakoleze katika imani yao, walete ladha ya maisha, ladha ya imani. Wakati huo huo waiangalie imani Katoliki ambayo wameikiri wao wenyewe, wameikiri kabla ya kupokea daraja, na waisimamie hapa, wailinde, wasije wakahalalisha kwa ajili ya vigezo vya maisha yao. Maana wengine anaweza katumia akasema, mimi nawaambia kama Yesu alivyosema.
Mafarisayo wafuateni sana yale wanayowafundisha, kwa sababu wanakalia viti vya kiti kile cha sheria cha Musa, lakini matendo yao msifuate. Mimi nawaambia haya, fuateni, lakini msifuate tabia yangu, mwenendo wangu. Sio hivyo, si kukoleza imani. Kwa hiyo wakoleze imani kwa kuishi imani yao vizuri, na ndio maana wawe na kitu kinachoitwa kwa Kiingereza pastoral outreach, wawalaki watu, wakawape moyo watu, wakawaelekeze watu kwa upole, si kwa kemea, kwa upole wawaeleweshe. Mtakatifu Agustino anasema, akiwa anamfuata Paulo mwenyewe, anasema mtumishi wa Mungu, padre huyu, ajue kwamba ana kazi ya kufundisha. Alafu akiwa na kazi ya kufundisha, ana kazi ya kukemea. Akemee pale ambapo panastahili. Asiyeanza umefanya lakini, hakuna cha lakini wala nini. Amefanya ni 1 2 3, haiendani na maadili. Kwa sababu katika dunia ya leo watu tunapenda kusikia yale ambayo tunapenda kusikia tu basi. Wewe ni mzuri sana, wewe una maana duniani hapa, hakuna mwingine yoyote dunia nzima. Na mimi nasema ndio mimi. Kama tuko kwenye baa, ongeza 5 na chips juu, nyama choma, kwa sababu nikusifia. Karipia. Ya tatu lakini ombea. Waombee watu hawa ili waweze kuwa katika njia nzuri. Kwa yote haya lazima yaendane. Si unaweza kusema tu wewe ukakaripia, lakini kwanza hujafundisha, ukakaripia hata huwaombei watu hawa. Kwa yote haya ni wajibu wa padri kuwaombea, ni wajibu wa padri kufundisha, lakini vile vile ni wajibu wa padri kukemea pale inapostahili, kwa sababu ana wajibu wa kulinda imani, kulinda imani Katoliki. Kwa hiyo lazima akemee pale ambapo panastahili. Lakini kielelezo cha pili ndio hicho ambacho kwamba ninyi ni mwanga, na kazi ya mwanga nayo ziko mbili kazi za mwanga. Ya kwanza ni kumulika, ya pili ni kuvuta. Ndio maana ukienda usiku wadudu wengi wanavutwa na mwanga. Wavuvi wanapoenda kuvua samaki wanabeba taa, wanaenda hivi. Na haya yote yanaelekeza katika maadili ya huyo mtumishi wa Mungu. Si swala la kuongea tu, si swala la kuambia mbona siku hizi muungano. Ni swala la hivi mimi nikoje? Mimi mwenyewe lazima niungame, niwe mstari wa mbele. Kwa hiyo mwanga unamulika kumsaidia mtu kuona njia. Mwanga unamulika kumsaidia mtu abadilike, aongoke, awe katika mwenendo mzuri. Kwa kumulika huko. Kwa hiyo uko katika matendo mabaya, mwanga unakumulika, uko kwenye giza. Unapokumulika wakati mwingine hata macho yatapofuka, lakini utazoea mwanga huo ili uishi katika mwanga. Kwa hiyo utakuta kwamba ni maadili ya mtumishi wa Mungu ambaye amejifunza mengi tu, amefanya malezi, amefanya majiundo, amefanya yote haya. Lazima awe kielelezo. Ndio maana sema kwamba taa inakaa juu ya kilima ili mji uangazwe. Lakini vile vile mwanga huu unaomulika unavuta. Si swala la nijisifie niseme mimi kweli nafanya vizuri. Sasa hakika huyu anafanya vizuri, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu inavyopasa. Na anayekemea kama padre, unakemea kutokana na una nguvu za maadili.
Lakini ukiwa katika hovyo, ukiwa hovyo hovyo, ukafanya mambo ya ajabu ajabu hivi, utakemea nini? Wakati mwingine watakwambia, huyu si mwenzetu huyu. Na usipofahamu mipaka yako, unajichanganya, unakuwa sawa na wale unaowaongoza. Sasa haijulikani nani anaongoza hapa. Kiangalia wanasema wote mmelewa, wote mmelewa, mnapepesuka, alafu ni mapadri wote mnalewa. Mnapepesuka. Sasa mnapopepesuka, nani anayeongoza mwenzake? Nani ni mwanga kati ya hao? Watu wanafanana na hao. Kumbe wewe inabidi uwe kielelezo, mwanga wakuone wewe. Na hata unaposimama pale, sasa ulevi uwe umekithiri, watafuata na watafuata maelekezo yako. Kwa hiyo utaona kwamba maadili ni muhimu. Kwa hiyo yale tunayafanya na mwenendo wetu, yote hayo yanaelekea huko. Kama nilivyowaeleza, ukisoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 12, sura ya 4 aya 12, sema we si swala la ukijana wako, ni swala la kuwa mfano. Mfano katika kwanza mwenendo wako, katika maneno yako unayoyatoa. Sasa maneno yakifanana na mwingine wa mitaani, watu wanashindwa sana nani huyo. Kwa mfano katika maneno yako unayotoa, katika mahubiri yako, katika vyote, lakini vile vile katika mwenendo wako unaendana na kile unachokihubiri na kile ulichoitiwa, lakini vile vile unao upendo, sio mbinafsi, na vile vile unayo imani yako umeisimamia. Na hayo yote haya, wale unaowaongoza watakufuata na wataishi ilivyo. Ndugu zangu wapendwa mashemasi, mnajongea ili leo mpate daraja hiyo ya upadre. Mmefuata malezi, mmefuata yote haya, na katika hayo yote hayo, katika majiundo yenu, leo mnapopata daraja, ni leo tu tutawashangilia sana na tutapiga vigeregere sana, lakini tunaomba vigeregere viendelee katika maisha yetu yote. Unapotokea parokiani, vigeregere vinaendelea na kuja. Manake leo unashangiliwa, alafu ukienda parokiani amekuja huyu, tuifikie atakuja mwingine. Manake sasa inabidi tushangiliwe, tuhakikishe tunathamini huu wito wetu huu, na tunauthamini, tunautunza, tunaishi. Na ili tuweze kuwa hivyo, tuwe watu wa sala. Na tuwe watu wa sala, tuanze sisi wenyewe huko huko ndani kabla tujaenda hata kwa watu. Lakini kama tusali, manake hatuongei na yule ambaye ametuita, yule anayetuendesha na kutupa neema zake. Na matokeo yake tunaishi tu ili mradi. Mungu ametuamsha leo, hata sijaandaa hata mahubiri, naenda pale nataja ninavyotaka tu. Masomo mmeyasikia, kawayafuate masomo hayo. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa hiyo mtu atafakari, wewe utakaa, utachanganua, naenda kualisha nini? Utasali, utaomba neema za Mungu zikusaidie. Na pengine wakati mwingine tunapoendelea kama wa binadamu, sasa napata upadre. Taangalia wale walionilea watakiona cha moto. Nitawalipiza. Unamlipiza nani? Hakuna. Umepata upadre sasa uishi. Ndio maana mmoja alikuwa amelelewa, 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 ameshapata upadri, anamwendea mlezi kwa sababu mkemea nini? Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi. Na mlezi akamwambia, jambo hili limefanywa na Mungu, nalo ni la ajabu mno machoni petu. Kwa hiyo usijidai kwamba umejifanya wewe, hili limefanywa na Mungu.
Kwa alifikiri kwamba ameshinda sasa. Jiwe likatawasha, limekuwa jiwe kula. Wewe tulia, jambo hili ile ya ajabu mno machoni. Hata kutegemea wewe utakuwa padri. Lakini kwa kuwezeshwa, kustahilishwa na Mungu, umekuwa padri. Sasa ishi padri wako. Uishi inavyokupasa kama mtumishi. Linda matakatifu ya Mungu. Ukumbuke wewe ni chombo cha udongo kinachobeba makuu haya ya Mungu. Na kwa sababu hiyo, bila kumtegemea yeye, utaangusha na wewe mwenyewe utapasuka pasuka vipande. Ndio maana ni kwa neema za Mungu umekuwa hivi ulivyo. Na kama ni hivyo sasa, mshikilie Mungu wako na utaonekana katika kusali, katika tafakari yako na katika yote unayoyafanya. Na waumini, kazi yetu ni kuwaombea mapadri wetu ili tusiwe wachokozi. Nimesema kwamba wasiangalie nyuso za watu wengine wanakonyeza. Tusije tukawakonyeza mapadri. Tuwaache mapadri waishi wito wao. Tusije tukawamiliki mapadri. Wewe ni baba yangu tu. Ni baba wa wote. Ni baba wa wote. Na kama baba wa wote, inabidi wapende wote. Sasa wewe unaanza kumiliki, unamiliki nini? Na tusije tukawa wengine wanasema materrorist wa mapadri. Terrorist ndio anayeteka. Tusiwateke mapadri. Sasa huyu ni padri peke yangu, huyu mimi. Ni mimi peke yangu. Baba uje utapata mtori. Baada mtori nyama choma, kuna bia. Ukitaka waini ipo. Wasahau parokiani. Hapana. Mna wajibu wa kuwaombea mapadri. Moja, kuwaombea mapadri, lakini vile vile kuwasaidia waishi upadri wao. Unapomuona na shanga shanga mitaani kwenu huko, si padri si kwenu kule, huko unafanya nini saa 6 za usiku? Kwenu kule nenda. Saa hizi muda umefika, unafanya nini huko? Ni kazi yetu. Na ndio maana Mtakatifu Augustino alisema, pamoja nanyi mimi ni Mkristo. Na nikiwa Mkristo pamoja nanyi, nyie waumini ni wazazi. Ninyi ni wazazi. Na kama utakao unamsema tu padri, wewe unamsema ni kosa, sio vizuri. Tuna wajibu wa kulea. Tukiwa nanyi sisi tukiwa na ninyi sisi ni Wakristo. Ni sura na mfano wa Mungu, tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Lakini kwa ajili yenu sisi ni mapadre. Na kwa sababu hiyo sisi ni wazazi wenu, ni baba zenu. Wapo waumini ambao wanasema, mpakwa mafuta huyo shauri yake. Amefanya vibaya, amefanya nini? Uwezo kumwambia mpakwa mafuta. Kazi yako ni nini sasa? Lakini ukiwa kwenye baa huko unasema, padri fulani bwana yuko 1 2 3. Ile padri yuko hivi na hivi. Sasa hiyo sio nzuri. Kwa tunao wajibu mkubwa kuwaombea mapadri. Kuwaombea mapadri, lakini vile vile kuwasaidia waishi wito wao. Kwa sababu tukijiuliza kwamba hivi nani anayemiliki huyo padri kila mara yuko kwake ni nani? Ni muumini pengine. Kwa nini anafanya hivi? Dhamiri zituume. Tuweze kuwaombea, watutakatifuze, watufundishe, watuongoze, na wayafanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tunawaombea ndugu zangu katika utandawazi. Ndio maana ukienda kanisani utakuta kila mtu ni mwandishi wa habari. Kila mtu na kisimu chake hivi. Sasa wewe umekuja kwenye misa au? Kila mtu anapiga picha.
Mtu anakubariki, wewe unashika hivi. Jamani, hapa kubariki si unasema hivi, jamaa unafanya hivi. Lakini ukiangalia utakuta watu hivi. Mpaka tunaambiwa zimeni simu hizo. Saa hizi msikilize neno la Mungu, msikilize Kristo anaongea na nini. Tunapoendelea kusherehekea haya, basi Mungu atubariki na Mungu awe na vijana wetu hawa, mashemasi hawa sita, na awe na sisi wa makuhani wenu, atuongoze katika utumishi wetu, na mtuombee tufanye inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.